Mungu wangu. Wewe. Usiniambie mtoto wa kishua unajua kushika fagio la njelewa. Subiri basi. Haya ndio ufagiaji gani huu mwenzetu?
Sinafanya usafi.
Unafanya nini hapo?
Hebu acha basi nifanye usafi bana.
Na ndio shida hiyo mkilelewa kimayai. Fagia tuone. Fagia tena hapo. Hapo wewe. Fagia hapo. Basi baba. Wewe utasababisha watu waume mafua. Unaona hichi chumba hichi? Mdada humu anaongea. Baba naomba ufagie taratibu, usinitafutie kero.
Sawa, nafagia taratibu sasa hivi.
Unajua nilikuwa natafuta nafasi kwa muda mrefu sana, lakini leo nashukuru nimeipata, kwa sababu toka alivyokuwepo kaka hapa ndani kwa sina nafasi yoyote ya kuwa na wewe. Labda nikupe sifa yako Naina, unajua ni mzuri sana, afu isitoshe mtu yote ambaye atakuona lazima atatamani kuwa na wewe. Kwa kuwa mimi ndo nimepata hii nafasi, wacha nijivunie. Hivi utanipromise kitu gani kunifanyia kwa siku ya leo?
Mimi ambacho nakuahidi, nitakupatia penzi tamu ambalo hujawahi kupewa.
Kwa hiyo unataka kuniambia leo itakuwa siku ya kipekee sana kwa upande wangu, si ndio? Nafurahi kusikia hivyo. Alafu pia nafurahi kuwa na mwanamke mwenye akili kama wewe. Kwa kupitia hili nitajivunia siku zote katika maisha yangu. Kuna kitu nataka tushauriana mimi na wewe leo.
Kitu gani?
Mimi nahitaji katika mahusiano yetu ili yaweze kudumu, kuna kitu tufanye cha muhimu sana. Mimi nahitaji nikuoe Naina. Kwa kuwa na imani kikuoa hata wazazi wetu watafurahi sana, kwa sababu ni kitu chenye baraka, alafu sio uni kama wanavyofikiria wengine.
Sawa mpenzi wangu, mimi nimelelewa hilo, na pia upande wangu mimi mwenyewe nimeafiki. Vipi kuhusu wazazi? Wakijua hilo wataweza kuruhusu kweli?
Wala usipate mawazo. Mimi na uhakika na mzee wangu hawezi kuzingua chochote kile. Alafu isitoshe ni mtu ambaye ananisikiliza sana mimi. Siwezi nikamwambia kitu afu akapinga. Hapo hiyo tu kuwa happy basi kila kitu kinakuwa sawa.
Sawa, kwa kuwa wazazi wataafiki, basi mimi siwezi kupinga, na mimi nitakuwa tayari, kwa sababu kakako kama ameamua kwenda kutafuta mwanamke mwingine, basi mimi niamue tu niwe na wewe tuishi wote. Kubwa anachohitaji mimi ni ndoa.
Nafurahi kusikia hilo Naina. Kwa kuwa ujinga ni wake mwenyewe, mimi sina makosa yote hapa, kwa sababu nilikuwa naheshimu sana upendo wenu, lakini kwa kuwa yeye mwenyewe kazingua, mimi sina namna ya kufanya. Kwa hiyo nitafanya pia kwa ajili ya kumridhisha mzee. Mimi sitaki babangu awe na mawazo, sitaki babangu apate aibu yoyote hapa mtaani.
Usijali, wewe ni wangu, kwa hiyo mambo yatakuwa sawa tu. Nakupenda sana.
Oh, kwa hiyo mpenzi wangu tunaanza au?
Sawa. Mambo vipi?
Poa.
Za masiku?
Safi.
Vipi lakini unaendeleaje?
Safi tu, sijui wewe.
Mimi niko poa, namshukuru Mungu sana.
Basi ni jambo zuri kama uko poa.
Yaani huwezi amini, katika mwanamke ambaye unapaswa kupewa thamani ni wewe hapo. Nilivyokuona tu nafsi ikanisuta, ikabidi tu nikuite.
Kwa sababu unajua ni mwanamke ambaye ulinipatia faraja kubwa sana kwangu. Hivyo nikupe maua yako, unastahili.
Usijali dadangu. Yaani hivyo ndivyo wanaume walivyo. Japokuwa siwajui kiundani kwa sababu sijawahi kukaa na mwanaume yoyote. Ila ndo walivyo.
Nafurahi sana kunifahamisha hilo, ila natamani sana uwe karibu yangu. Natamani uwe ndugu yangu kabisa, kwa sababu ila tuachane nayo. Ningependa nipajue kwako.
Hamna shida, hata hivyo mimi nimetoka sokoni huku, kwa sasa hivi nilikuwa naelekea nyumbani.
Sawa, basi tuongozane wote twende nyumbani kapajue.
Hamna shida.
Haya, twende. Halo? Halo? Habari? Niko poa. Nakuja sasa hivi. Sasa hivi nipe dakika 2 tunafika hapo. Sawa.
Ehe. Vipi tena?
Oh, samahani sana rafiki yangu. Hapa kuna simu ya dharura imeingia. Kwa hiyo nahitajika nyumbani mara moja.
Lakini nyumbani mbona sio mbali? Hapo tu jirani pale.
Usijali rafiki yangu, nitakuja siku nyingine, ila kikubwa nimeshapaona, usijali.
Au kwa sababu umeona kwetu mapolini sana, nyumba za bati. Wewe mwenzangu akishua eh?
Wala usijali rafiki yangu, maporini huko ndo sisi tulikotokea. Kwa hiyo kuwa na amani, nitakuja.
Basi sawa, hamna shida.
Haya, mfuko wako huu.
Aya, safari njema.
Haya, msalimie mama.
Aya, poa.
Bye.
Bye. Twizy, jana wakati natoka sokoni nilikutana na mwanamke wako. Na niliongozana naye mpaka hapo juu. Alikuwa anataka kuja kupaona nyumbani. Alafu kitu chengine, yule dada yetu anaonekana ana furaha kabisa. Na nahisi yote ni kwa sababu yako. Hivi kwa nini umeamua kuchukua maamuzi magumu? Hujui kwamba muda mwingine vitu ambavyo unaona wewe vinaweza kukupa furaha vinaweza kuwaathiri wengine?
Kwa hiyo natakaje? Niangalie furaha yangu au furaha ya kwao?
Ujeuri, hicho ndio kitu kinachokuponzaga.
Unajua mimi mpaka naishi katika haya maisha, yule binti anachangia kwa asilimia kubwa sana,
Unamaanisha nini kusema kwamba yeye ndo chanzo cha yeye kuondoka kwenu?
kwa sababu yeye ndo kapeleka chokochoko nyumbani mpaka mzee wangu akakasirika. Kwa hiyo sihitaji kumuona wala sihitaji kumsikia.
Hem, nisikize nikwambie. Hivi unajua kama haya maisha unayoishi wewe hayakufai hata kidogo?
Usiniongelee, mimi ndo najua kama yananifaa au hayanifai. Alafu usichokijua ni kwamba niko very peaceful katika mazingira haya.
Ni sawa, ila wewe huwezi kusema. Acha mimi nikuongelee. Haya maisha hayakufai Twizy. Kwani wewe si una kwenu? Na kwenu ni pazuri tu. Mnaishi vizuri, mnakula mnachotaka. Ulikuwa una kazi yako nzuri. Mwanamke wako mzuri yule anahangaika sasa hivi, hana furaha kabisa, ni sura yote imekosa nuru kwa sababu yako.
Na wewe hujali kuhusu hilo. Yaani umekaa hapa kana kwamba uko peke yako katika hii dunia kama nilivyo mimi na mama yangu.
Usinikumbushe machungu.
Yaani mimi tena mwenye nyumba nikukwaze.
Maisha ambayo naishi sasa hivi ni magumu sana. Sikutegemea kama baba yangu anafurahishwa na maisha ambayo sasa hivi naishi na wala hajali kuhusu mimi.
Lakini samahani, kwa kumbukumbu zangu mara ya mwisho kukutana na yule dada, sasa aliniambia mnakaribia kufunga ndoa, bwana harusi mtarajiwa.
Achana na hayo mambo bana. Aha, vipi kuhusu msosi?
Wewe mnenda kwenu bwana, mimi nimekuchoka.
Umenichoka? Mimi ndo nishahamia hapa. Ngoja nilale na kulala.
Subiri. Mke wako nitakuja naye kitu ambacho hujui, kawa shoga yangu hivi. Alinibebea mzigo paka hapo. Yaani umeona hapo kwenye matofali. Kwa hiyo hata siku akitaka kuja hapa anakuja na anakukuta mnaondoka. Anakuja hapa.
Wewe, sitaki kuonana na huyo mwanamke. Sitaki masiara.
Tena ngoja nimfuate. Namfuata.
Eh bwana, hapa ndoa hakuna. Hakuna muuaji. Mtoto wako sio muuaji. Hapa tunavurugana tu.
Nisikilize ndugu yangu. Unajua mpaka sasa hivi mimi mwenyewe nashindwa kujua kwamba sijui mimi ndio nilikosea. Unajua kijana kwanza hapa hayupo. Nimekushamfukuzaga. Na kisa haya haya. Sasa ndio nisijajua kwamba labda mimi nilitumia hasira sana au nilifanyaje. Ila zidi kunipa muda, wacha mimi nipambane na hili jambo.
Ndugu yangu, yule binti rangi ya fedha ile, usifikirie kwamba hakuna watu wanaokuja pale. Kuna watu wanakuja. Tena alikuja mtu mmoja kutoka Mwanza, ana winda winda na Mwanzo unajua wale wanatoka ming'ombe. Sasa mimi kwa heshima yako nikasema ngoja nifanye subira. Mimi nafikiria nikasema, ah, ndugu yangu itakuwaje? Eh? Kuna mijitu inakuja pale, yani mimi mwenyewe mpaka naogopa. Sasa nikasema ndugu yangu, ndugu wetu utakuwa vipi? Nastahimili, mwisho nitashindwa bwana mimi.
Hapana, mimi niendelee kukuomba tu kwamba kwa sababu mimi sasa hivi sijui yule kijana anapatikana wapi, ila kuna huyu ndugu yake yeye anayefahamu fika kwamba yuko wapi. Hebu ngoja. Lemi. Lemi.
Naam baba.
Hebu njoo kwanza.
Shikamoo.
Maana
Eti huyu ndugu yako anaishi wapi anakopatikana?
Kwa sasa sijaongea na kaka. Na hata namba ambayo natumia kuongea naye sasa hivi hapatikani kabisa.
Yaani nilikuwa na maana anakoishi ni wapi?
Sifahamu anapoishi. Tulikuwa tunakutana njiani tu mimi na kaka.
Ehe, nataka kujua humo ndani kwa nini umegeuza kama gesti? Eh?
Kwa nini unasema hivyo?
Ujui? Mama mwenye nyumba kaniachia hapa mimi usimamizi wa nyumba zote hizi. Niangalie, kwa nini unaingiza wanaume? Tena una aibu, una aibu. Kichumba kimoja hicho unamuingiza mwanaume, unalala wewe pamoja na mama yako. Una akili kweli wewe? Na ndio maana unatia nuksi kwenye hii nyumba.
Malaika, hujanielewa. Alafu huyu sio mwanaume wangu mimi. Huyu ni ndugu yangu.
Ndugu yako muingize ndani. Ndugu yako muingize ndani, simngetoa mkeka mkakaa nje.
Siwezi nikakufungukia mambo yote. Ni ndugu yangu kwa sasa hivi amekuja ana matatizo, ndio maana niko naye ndani.
Wewe usiniambie kitu. Mimi nakwambiaje? Hiyo nyumba kuitia nuksi mimi sitaki. Mwenye nyumba au kwa sababu mwenye nyumba hayupo ndio maana mnafanya hayo yote. Mnanionea kwa sababu nimeachiwa mimi au vipi? Angekuwepo mwenyewe mngefanya hivi?
Basi naomba unisamee mimi, nimekosa.
Yaani haya hajaishia hapa. Nitafikisha kwa mwenye nyumba kila kitu, nitamwambia vitendo unavyovifanya. Ili haijaishia hapa. Mshenzi wewe, una adabu.
Huyu naye humu ndani kashaniletea mitihani sasa. Ah. Ila huyu naye kazidi gugu, acha tu nimsaidie kaka wa watu.
Oh na na na, ah. Nikiwa kwako ni salama, wangu mlinzi leo na jana, umebarikiwa sura nzuri na tabia.
Toka huko. Ehe. Umepata wapi huo ujasiri?
Sasa shida ni nini? Umejikwaa, nikasema nikusaidie.
Ishia hapo hapo. Tena naona umeanza kuleta tabia zako za kule, si ndio? Hivyo una matatizo gani wewe? Unashindwa kuficha makucha yako hapa ugenini? Eh? Ushaanza kuleta tabia zako za huko kwenu?
Kwa hiyo ningekuacha udondoke.
Haikuhusu, hata ningefika mpaka chini. Wewe kipindi hapo nani akupa ananiangalia? Mama yangu yuko ndani, angekuwa wewe nani kwani? Unanipanda kichwani sasa hivi. Alafu sikia, katika siku ambayo umenikera ni leo. Yaani nauliza tena, umepata wapi ujasiri wa kunishika Twizy?
Basi nisamee. Nisamee mama, nisamee.
Unataka unishike tena? Mpumbavu wewe. Hivi unanichukulia mimi mrahisi rahisi, si ndio? Kama ule msichana aliyekuwa anakulilia pale.
Basi nisamee.
Yaani kabisa msamaha wako unaonekana wa kinafiki. Wewe lione kwanza, ni mimi unanikera wewe, hujui tu. Yaani wewe sijui upoje. Kwa hiyo umefurahi mwenyewe uponishika, si ndio? Ati nikusaidia, wewe umekuwa Tarzan wewe. Umefurahi, akachote maji wewe basi. Mimi si nilikuwa na faida kwa kisimani, nenda kachote.
Oh na na na, ah. Nikiwa kwako ni salama, wangu mlinzi leo na jana, umebarikiwa sura nzuri na tabia, nimetunukiwa zawadi nzuri kukupata. Adui yetu kifo tu, hatutenganishwi na watu, tupendane milele tu, usije niacha maibu. Forever, mimi nawe forever, forever, mimi nawe forever. Sitosita kutangaza kuwa nakupenda, ha, ha, nakupenda, ha, ha, nakupenda we, ha, ha, nakupenda we. Nimekufa, niwe mimi mzima, upendo utakufa. Takupenda, takupenda,